Nimesafa, nimepitia ni chumvi chumvi ya maisha nyingi.
Nyumbani. Kwa saa hii maisha yake naona yamebadilika, manake alikuwa haeleweki.
Kama kuna jambo ambalo nimegundua kuhusiana na wagonjwa wanaougua akili, kitu cha kwanza ni kwamba wanataka kupendwa.
Mimi kwa jina unaweza niita Hirima ama Swale Suleiman. Mimi natoka mtaa wa Mazeras.
Nilikuwa najiendeleza kimaisha kwa sababu nilikuwa napata pesa zangu, niangalie maisha yangu, kama nitapata msichana wangu pia ilikuwa itakuwa vizuri nije nikae naye, so aona. Lakini sasa mambo akaja akakwama, kila mradi naofanya hauwi, kila na jambo nalofanya haliwi, nakimbilia makazi wakati mwingine wakubaliwa wafanya siku mbili tatu huchukuliwi. Kwa hivyo mimi ni pale nilikuwa nimejitenga tu, niko kifi yangu. Sasa naona wenzangu wanapita wanafanya kazi zao, mimi na mawazo yangu nashindwa, namna zangu zote zimefeli. Sasa itakuwa vipi? Na ndio naanza msimamo wa maisha.
Imekuwa kazi ngumu hiyo, lakini nimekubali, manake kitokacho tumboni kiko joto.
Tukapigiwa simu tukaambiwa ndugu yenu amechukuliwa na shirika hapa Miritini. Mama alienda mpaka hapo, akaenda akamkuta ndugu yetu yuko hapo kweli na anaendelea vizuri. Tukawa kila wakati akitakikana mama anampelekea matunda anakula, mpaka tukaambiwa sasa ndugu yenu yuko sawa, mnaweza kuja kumchukua. Ndio mama akamfuata akaenda kumchukua akamleta nyumbani.
Niko na wafuasi karibu 50,000 ambao wananifuata. So huwa napenda kuingia ili wanifuate, ndio sasa tukubaliane, tuzungumze kwa pamoja, kama wana maswali, labda kama yule patient nimemchukua wanamfahamu. Na naona kwamba katika maswali nashangaa nikisikia kwamba Tanzania wanaomba, kwa nini usije pia huku? Unakuta hii East Africa watu pia wanaingia kusema kwamba wangependelea kuona kitu kama hicho katika maeneo yao. Bado watu hawajakubali kwamba ni maradhi ya kawaida, bado wanachukulia kwamba mtu anamuita majina ambayo si ya kibinadamu. Manake ikiwa ni ugonjwa wa ukimwi tunasema huu ni ugonjwa wa ukimwi, lakini unakuta mwenye kuugua akili anapewa majina ya kiajabu ajabu, chizi, mwandazimu. Yani watu bado hawajakubali kwamba huu ni binadamu na ni maradhi.
Wakifikia kiwango cha kuwa wakubwa, niwe na wauza na wafuga wengine. Ikifika kiwango cha kuchinjika niwe na wauza, yani niwe sponsored, nijitegemee mimi mwenyewe.